Basi.
Mtemezee nini baba?
Kwa mwanangu mimi sielewi, unajua sina kali, sina gani, sina nini yani mwanangu mfukoni.
Da mwanangu hapo mwenyewe sielewi. Kwanza wewe mwanangu wewe ushanichanganya kabisa akili yangu baba. Wewe mwanangu Lameki.
Oya.
Mwanangu wewe mbona ubadiliki babu? Hivi wewe tabia zako hizo kila siku mtaani useme wewe rafiki yangu. Wewe una matatizo gani baba? Oya. Baba.
Kuna mchongo gani mbona sikuelewi? Alafu dakika za mwisho unaona unaimba taarabu. Unajua mimi ni marafiki wa karibu. Alafu mwanangu unaponielekesha vitu hapa havieleweki, mimi sikuelewi.
Wewe mimi nachamba hapa au sio? Mimi nakuelekeza kwa sababu wewe mwanangu, alafu wewe sio kweli yani mwanangu wa faida kabisa, unajua yule mwenetu Afrikana. Mwenetu kabisa yani. Yaani mwanangu umeamua kwenda kumchapa muuni yani mwanao kabisa yani umeamua kwenda kumchapa baba.
Yaani Chicago, mimi nikajua unazungumza mtu ambaye muhimu sana. Sasa yule si mjinga tu.
Hmm?
Na siku zote wajinga ndio wali wao. Na inajulikana kabisa wajinga ndio wali wao. Eh?
Da mwanangu unajiamini wewe.
Sawa. Unajua yule jamaa ni boya, sawa. Yule jamaa ni boya kabisa. Alafu wajinga siku hizi ndio wali wao. Wewe mambo vijinga kama.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafataki taki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena mubahiri. Mwenzako muoga staki, tena penzi karatasi, na moyo wa kusubiri.
Hello.
Mwambie Blandina.
Safi, niambie kipenzi changu.
Salama, unajua nimekumisi sana.
Nimekumiss pia.
Umenimisi kweli au unanitania?
Nimekumisi sana, si unajua sijaonana na wewe muda.
Okay, nisikilize sana mpenzi. Mimi nina shida.
Niambie kipenzi changu.
Nina shida kama na milioni 5 hapo.
Usiwaze kwa hilo. Ni milioni 5 tu.
Ndio.
Basi ngoja nitakuangalizia kisha nitakupa.
Sawa, lakini sio ukanichanganya.
Mimi nishawahi kukudanganya. Kama sina si ningekwambia.
Sawa, okay. Kwa mwanangu mimi najua unaongea kitu muhimu Afrikana, Afrikana, Afrikana ndio nini? Eh?
Tulia, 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 wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Tulia,
Ah, tulia,
Wewe unasemaje?
tulia, unasemaje?
tulia, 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 tulia.
Wewe unasemaje?
Oya, tulia wanangu, tulia.
Unasemaje kwa? Unasemaje?
Oya, tulia wanangu, oya, tulia wanangu.
Unasemaje?
Tulia.
Mwanangu.
Tulia wanangu, tulia wanangu.
Wewe umempa miopu mdogo wangu kwamba unanitafuta. Mimi nimetoka huko kwenye harakati zangu nimekuibukia hapa. Mwanangu nimefika hapa na kukuta mwanangu. Wewe umempa, unanitafuta, umenidhulumu mwanangu, unanitafuta, umenidhulumu mwanangu, afu umenigeuka, afu mwanangu bado unanitafuta. Unanitafuta nini?
Not life everything. Kweli nimekutana na mdogo wako na nimeelekeza haya maneno. Tena huo sio ubishi. Mimi kitendo cha kunifuata kila kijio unaniulizia kimenikera sana brother. Yaani kimenikera mno. Hata ningekutana na ndugu yako yoyote yule. Yoyote yule ambaye yupo karibu na wewe ningemwambia hili hapa. Hii mimi limeniumiza.
Mimi nasemaje? Mimi nimetoka huko kwenye harakati zangu mwanangu, nimetoka huko kujihangaikia. Nimetoka zangu, nimepita hapa, nimepita kijiweni na nimekuta unaongea shanga zako. Sasa mimi naondoka. Ila wewe mwanangu umeavagaa. Kama sio hospitali mimi segelea, mimi naondoka mwanangu, kama uongo wanangu wapo wanashuhudia.
Wewe mwanangu, wewe nisikilize sawa. Wewe wajinga ndio wali wao. Wewe ushapigwa tayari. Wewe mwanangu unajiona nani? Sawa. Wewe kila kona unanitafuta mimi, kila kona, kila kona ninakokaa unanitafuta mimi hapa. Wewe mwanangu nisikilize. Hii hapa hujaimaliza. Hii sio umechimbua kaburi. Mimi nakuchimbua makaburi yote duniani yote yote nakuyamaliza. Kwa ukorofi wangu mimi itajulikana. Da?
Ghetto made it.
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi.
Hata mimi nimekumisi sana. Oh, dada, upo?
Nipo. Nipo. Alafu Brandina mdogo wangu, hivi unadhani mimi nitakuelekeza mpaka mara ngapi mdogo wangu? Unadhani kwamba haya unayoyafanya yana mwisho mzuri?
Dada, kwani unamchukia sana Mkongo? Na kuomba mpe nafasi kidogo tu dadangu, mpe nafasi umuone.
Hivi Brandina, ungekuwa unatembea na mwanaume mzuri ambaye hana kasoro ambazo mimi naziona, unategemea kwamba mimi ningekukataza kutembea na huyo mtu? Kumbuka kwamba mpaka mimi nasema huyo mtu hakufai, nimeona mengi na kuna mimi sikutakii mabaya. Mimi ni dada yako, mimi ningekutakia mabaya, naamini kwamba usingekuwa kama ulivyokuwa. Hivi wazazi wamekuacha ukiwa na umri gani? Ukiwa mdogo sana, haujitambui, bado huwezi kuongea, huwezi nini. Mimi ndio nimekulea kama mzazi wako. Ningekuwa nakutakia mabaya Brandina, unategemea kwamba ningekukuza? Halafu Mkongo anakudanganya kipi mdogo wangu?
Dada, amna, mbona yule unavyomdhania sio?
Sio kivipi wakati mimi naona Brandina. Alafu yule mwanaume hana future. There's no future there. Yaani yule mwanaume anakudanganya kwa sababu ameshakuona wewe, amecheza na akili yako. Brandina, unaona hizi mali ambazo wazazi wetu wametuachia? Mimi nisingesimama strong, nisingesimama kupambania kesho yetu, usingezikuta. Mimi ningeendeshwa na akili ya wanaume kama unavyoendeshwa sasa hivi. Sidhani kama kuna chochote ungekuta. Ungekuta vyote nimetoa sadaka. Lakini kwa sababu mimi nilisimama na nikiamini nina mdogo wangu anayetegemea hizi mali ziweze kumfikisha sehemu fulani, nikaamua nipambane kwa ajili ya kesho nzuri ya mdogo wangu, lakini unaniangusha. Niangusha Brandina.
Dada, usifike huko. Dada, lakini mimi huyo ndo mwanaume ninayempenda, sina mwanaume mwingine ninayempenda. Nitafanya nini mimi sasa?
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali.